Wema wa Mungu alivyo mwema na mwaminifu. Ninajua yako mambo mengi umeomba, lakini yako mambo unajiuliza kwa nini Mungu hajajibu. Yako mambo unasema Bwana, ni kwani hausikii? Ni kwani hauoni? Lakini nataka nikwambie Mungu ni yeye yule jana na leo hata milele, aliyetenda, anatenda na atakayetenda. Alifanya katika yale alikutendea kwa maisha yako, hata haya unaomba sasa. Amini moyoni mwako pasipokuwa na shaka ya kwamba Mungu anafanya. Wewe mwana wa Mungu uliyeko ofisini kwako, uliyeko nyumbani kwako, uliyeko kwenye familia yako, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya mkoa wa Ruvuma na nje ya mkoa wa Ruvuma, nataka nikwambie ya kwamba yako mambo umelia, yako mambo umeomba, yako mambo umefunga usiku na mchana, ukimuuliza Mungu na ukimuuliza kwa habari ya kulalamika kwako. Habakuki alisema sasa nitasimama kwa zamu yangu nisikie atakavyonijibu, kwa maana alijua ya kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki, hajawahi kubadilika. Kuna shida gani kwenye maji? Yeye habadiliki, hajawahi kubadilika. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, tunapoendelea kumwabudu Bwana, tukisema yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu, asikiaye maombi, yeye ajibuye kwa moto. Ninaomba hebu tumia nafasi hii, nenda mbele za Bwana, hata kwenye lile ambalo unaona hakujibu, hebu inua moyo wa shukurani. Iwe ni kwa habari ya nyumba yako, mshukuru Mungu. Kwa habari ya vyombo vya usafiri, mshukuru Mungu. Kwa habari ya huduma, mshukuru Mungu. Kwa habari ya watoto wako, hata kama kuna wengine bado wanaumiza moyo wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya maono uliyobeba. Mwambie Bwana neno la shukurani. Hebu tuende mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa ajili ya yale maombi ambayo unaamini unaona hayakujibiwa. Hebu tuende mbele za Bwana kwa ajili ya shukurani. Mama yangu, baba yangu ulioko hapa, paza sauti yako kwa ajili ya shukurani. Twende mbele za Bwana. Baba, ni katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kina mama, asante kwa ajili ya kina baba, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya watoto wako. Baba, tunaona maandiko matakatifu yakisema katika ile Warumi 8 sura ile 28 mpaka 31, Bwana umesema ya kwamba katika mambo yote twajua ya kwamba Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao, hasa katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa jina lako, walioitwa kwa kusudi lako, walioumbwa kwa ajili ya Yule ambaye amelia sana, ameteseka, mwingine Bwana sasa tunaposema tayari alikata tamaa, alikata tamaa. Baba, tunatangaza fadhili zako, uaminifu wako, neema yako, kibali chako ndani ya watoto wako, maana Bwana imeandikwa, wewe ni yote ndani ya yote, wewe ni yote katika yote, wewe ni mwanzo tena ni mwisho, uliyetenda, unayetenda, wewe Bwana ni wa majira na wakati ulioamriwa, wakati uliokusudiwa. Bwana Yesu, tena umesema unatenda kazi pamoja na hao waaminio, pamoja na wao wakupendao, pamoja na hao walioitwa kwa jina lako, walioitwa kwa utukufu wako, walioitwa kwa kusudi lako. E Bwana, pamoja na hao walio na maono, walio na maono, waliobeba roho ya utumishi, roho ya huduma, roho ya kukutumikia, roho ya kukupenda. Na tena Bwana umenena katika Yohana, mtu yeyote akikupenda atazishika amri zako na atafanya mapenzi yako. Tuko hapa Bwana kutimiliza kusudi lako, kufanya mapenzi yako. Ninaomba Mungu uliye wa rehema, ukadhihirike Bwana ndani ya watoto wako, ndani ya wana wako, ndani ya mji huu na nje ya mji huu, katika hii madhabahu na nje ya madhabahu hii, kwa yeyote Bwana mwenye kuliitia jina lako, ninatangaza neema, ninatangaza majira, majira yaliyoamriwa, majira yaliyokubaliwa katika jina la Yesu, katika yale mambo yaliyo magumu ambaye Bwana inawezekana yalikatisha tamaa moyo wake, mengine Bwana yaliumiza moyo wake, yalimtoa machozi, wakati mwingine Bwana kwa habari ya kukataliwa, kwa habari ya kuachwa ukiwa, kwa habari ya kuwa mpweke, kwa habari ya kuharibikiwa, yako mambo ambayo yaliharibikiwa. Bwana ulisema utarudisha miaka ile iliyoharibiwa, iliyoliwa na tonoto na parare na nzige na madumadu. Miaka ya hasara itarejea, itarejea, itarejea. Tunapotazama ile Isaya 43 kuanzia 15, e Bwana umesema wewe Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wetu umesema haya ya kwamba utawashusha wote walioinuka juu yetu hao, e Bwana, katikati ya merikebu zao, katika jina la Yesu. E Mungu wa rehema, wewe uliyegawa bahari ikatokea njia, katikati ya nchi kavu yakatokea maji. Bwana utendaye kwa mkono wako wenye nguvu, ulisema tazama, utafanya jambo jipya nalo litatokea. Haya Bwana majeshi, katika jioni ya leo na majira haya, ikiwa siku ya pili ya maombi haya kwenye madhabahu, ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyetuinua watumishi wako kwenye hii madhabahu, ukawainua na watoto wako wakutumikie, waombe nasi kwenye hii madhabahu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ikawe ni saa ya neema, saa ya ukombozi. Hata mtumishi wako anapoenda kusimama kwenye hii madhabahu, mpako mafuta wako na kuhani wako uliyepaka mafuta kwa ajili ya kufufua mioyo ya hao waliozimia, kwa ajili ya kuinua mioyo ya hao walioshuka, kwa habari ya kuwafungua hao waliofunguliwa. Ninaomba mbingu za mahali hapa zikafunguke. Ninaomba Bwana malango ya mahali hapa yakafunguke kwa ajili ya kila mmoja uliyemkusudia kwenda kupokea jioni ya leo yale mambo ambayo yaliharibika yanaenda kufunguka, yale mambo ambayo yalikatiwa tamaa yanaenda kuinuka saa hii kwa jina la Yesu. Kila mmoja ambaye alikuwa akilia na kuomboleza, ee Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, neno la ushuhuda linaenda kutokea sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Tunazisemesha mbingu kama ambavyo Bwana ulitupa kusimama ile alfajiri kwa habari ya ardhi, kwa habari ya anga, kwa habari ya mapambazuko ya siku. Ndipo e Bwana tunainua mioyo yetu mbele zako. Asante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako mahali pale ulipo, sema nami maneno haya machache. Sema, e Baba, kwa sauti yako, niko tayari kwa jioni ya leo unihudumie tena kwa viwango vingine, na kila neno linaloenda kuachiliwa kwenye hii madhabahu, Mungu uliye hai, moyo wangu upo tayari Kwa habari ya uzima wangu, kama yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12,